الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين، السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة، السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة، السلام عليك وعلى جدك وأبيك، السلام عليك وعلى أمك وأخيك، السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد يا أبا عبد الله الحسين لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب، يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك. يا أبا عبد الله يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وملائكته عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب والله من تمسك بك وأمن من لجأ إليك. ليتنا سيدي يا أبا عبد الله كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. عطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. صدق الله العلي العظيم. Kwanza kuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii nguvu aliyotupa na taufiq aliyoweza kutupa ya kuweza kuonana tena kwa mwaka huu wa 1444 kutoka kuama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka Maka kuja Madina. Mungu alitupa nguvu na taufiq tukaweza kuwepo hapa mwaka jana wa 1443, lakini ametupendelea tena akatupa nguvu na afya njema na taufiq ya kuweza kuonana tena mwaka huu wa 1444. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka wa Kiislamu au mwaka wa Waislamu unagubikwa ni tukio ambalo halina kifano katika historia ya mwanadamu, nalo ni tukio ambalo Lina uhusiano mzito mno na kubakia kwa dini ya Uislamu. Tukio ambalo lau si tukio hilo, sidhani kama leo tungekuwa na dini ya Uislamu. Tukio ambalo lau si tukio hilo, sidhani kama leo tungewatambua Ahlul Bait, tungekuwa na madhhab ya Ahlul Bait. Kwa hivyo ni tukio kubwa mno, na mada yetu na shiari yetu ya Muharram wa mwaka huu wa 1444 ni shiar, ni nembo inayosema Karbala sabrun wa intisar. Karbala ndiyo ipo subra, Karbala ndiyo upo ushindi. Wanaotaka kusoma na kujifunza kuhusu subra, basi waliangalie na walisome vizuri tukio la Karbala. Wanaotaka kushinda katika nyanja tofauti, different ways, basi walisome na kuliangalia kwa makini tukio la Karbala. Mwenyezi Mungu amrehemu mmoja katika mzee wetu wa Kikoja aliyekuwa kipenzi chetu, aliwahi kututamkia, kutuambia hivi: mnajua siri ya utajiri mkubwa na kumiliki walikokuwa nao mashia wasiokuwa Waswahili? Tukamwambia la. Akasema sisi mashia ambao sio Waswahili, popote tunapokwenda, popote tunaposafiri, tukifika, moja ya shiari yetu, moja ya nembo yetu ni kuwa na kituo cha kuzungumza tukio la Karbala, ni kuwa na mahala pa kumzungumza Abi Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema huu utajiri mkubwa tuliokuwa nao ni kwa sababu ya Huseni hatoki kwenye vichwa vyetu kila mahala tunapofika. Karbala sabrun wa intisar. Maudhui yangu ambayo nataka tuitanawal kipindi hiki cha siku 12, Mungu akitupa taufik, nataka kujaribu kuweka wazi maudhui ya huu ushia umeanza lini, mata badaa at-tashayyu, ushia huu umeanza lini? Na tutaona ya kwamba baqa'u tashayyu, hayatu tashayyu, istimraru tashayyu, uhai wa ushia, kubakia ushia, kuwepo ushia. Moja ni tukio la Karbala la al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lau si tukio la Karbala, tusingetambua sisi idadi ya maimamu walioachwa ni Mtume Muhammad ni wangapi? Lau si Karbala, tusingetambua sisi idadi ya makhalifa walioachwa ni Mtume Muhammad ni wangapi. Lau si Karbala, tusingetambua sisi Alislamu al-asil, Uislamu halisi wa Mtume Muhammad. Na ndiyo maana maulati wa sayyidati Zainab Ummul Masaib batalatu Karbala salawatullahi wa salamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kuonyesha subra kubwa na kuonyesha uvumilivu mkubwa Karbala. Akasemaje alipomwangalia kaka yake Hussein, ni jigogo liko pale chini, yupo pale hajiwezi, damu inamtoka kwenye mwili wake kalmizab, kama vile unavyoona bomba. Zainab alisemaje? Alisema, akanyanyua mikono mbinguni akamwambia Mungu, ewe Mola wangu wa haki, tukubalie sisi huyu mtu tuliyemtoa afe kwa ajili ya kubakia Uislamu wa Mtume, kwa ajili ya kubakia dini ya Uislamu. Allahumma taqabbal minna hadha alqurban alazim. Subra ya kupita kiasi. Kwa nini? Moja ya sababu ya subra ya kupita kiasi ni kwa sababu laula Karbala tusingekuwa leo tuna watu wanaoitwa Ahlul Bait. Sintomsahau maulati wa sayyidati Ummul Banin, Ummu Maulaya Abil Fadl Abbas salawatullahi wa salamuhu alayhim, anapomwambia aliyetumwa ni Zainul Abidin kutoa habari Madina ya kwamba Zainul Abidin yuko hapa, amerudi Karbala, njooni mkapate habari. Bushru bin Hadhlam akampa habari, unazo habari za Hussein? Akamwambia ndiyo, mimi nahusika na habari za Hussein. Akamtajia wanawe waliouawa Karbala, Abdullah, Aun, sijui fulani, Abul Fadl Abbas. Lakini Ummul Banin alisemaje? Alisema hao wote nimewatoa sadaka wafe kwa ajili ya Abi Abdullah al-Hussein. Subra ya hali ya juu. Na leo kuweza kutambua Uislamu halisi wa Mtume Muhammad ni ushindi ambayo asili yake ni Karbala. Karbala sabrun wa intisar. Karbala ni subira na ushindi. Sasa tukija kwenye maudhui ya ushia umeanza lini? Ushia huu ambao ndio Uislamu halisi wa Mtume Muhammad, ushia huu ambao kwa imani yetu mafunzo yake na maelekezo yake ndiyo yale yale aliyoyaacha mwenyewe Mtume Muhammad. Naomba tusome, turudi kwenye Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, hakika wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema, hao we ni khairul bariya, hao we ni viumbe bora. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, wale walioamini Na wakatenda mambo mazuri, hao we ni viumbe bora. Khairul bariya, viumbe bora, viumbe waliokuwa salama, watu waliokuwa safi. Aya hii tabani imeshuka kipindi Mtume Muhammad yuko hai na ni mzima. Aya hii imeshuka Mtume yupo na maswahaba wake. Al-Imamu Suyuti kwenye kitabu maarufu kinachojulikana kwa jina la Ad-Durrul Manthur, juzuu ya 8 ukurasa wa 589, anapokea hadithi kutoka kwa Ibn Asakir kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema qal kunna inda an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi faaqbala Ali alayhi salam faqala an-nabi, anasema tulikuwa mbele za Mtume tumekaa, Mtume amekaa na maswahaba wake, amekaa na wafuasi wake, amekaa na watu wake. Wakati tumekaa, Ali akaja. Ali alipokuja, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mikono yake, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye yeye ndiyo anayenitunza mimi, niko chini ya mamlaka yake. Inna hadha, hakika huyu, wa shi'atahu, na wanaomfuata huyu, humul faizuna, lahumul faizuna yawm alqiyama. Inna hadha wa shi'atahu, inna hadha wa shi'atuhu lahumul faizuna yawm alqiyama. Huyu na shia wake, huyu na wafuasi wake, huyu na watu wanaomfuata, lahumul faizuna yawm alqiyama, ndiyo wenye kufaulu siku ya Kiyama. Naomba salawati. Jabir anasema tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume, masahaba wapo, Ali akaja, na Jabir bin Abdullah al-Ansari ni mmoja katika masahaba wa Mtume walioweza kupata umri mrefu, umri mkubwa. Anasema alipokuwa anakuja Ali, Mtume akasema huyu na shia wake lahumul faizuna yauma alqiyama, huyu na wale watu wanaomfuata, watu wanaomfuata huyu. Kwa ibara nyingine nzuri, mimi nitakapoondoka duniani, wakawa watu wanauchukua Uislamu wangu kutoka kwa huyu, wanachukua maelekezo yangu kutoka kwa huyu, lahumul faizuna yauma alqiyama, ndiyo wenye kufaulu siku ya Kiyama. Alipoyasema maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wa ali, kwa mujibu wa al-Imamu Suyuti mwenye kitabu maarufu kinachosomeshwa kwenye misikiti yetu, Tafsirul Jalalaini, Tafsiri ya Jalaleni, Al-Imamu Suyuti Jalaluddin anasema ikashuka aya ya Mungu, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Kwa hivyo kwa andiko hili, ushia huu tunaouona, mashia hawa tunaowaona, ushia huu haukuanza leo. Ushia huu umeanza kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuchelewa Waswahili wa Afrika kuujua ushia na kuutambua ushia haina maana ya kwamba ushia ulikuwa haupo alafu ukazuka. Watu fulani kuwa wao ni mashia, watu wengine wakawa hawautambui ushia na si mashia, haina maana ya kwamba ushia ni mali yao wao na ni wakwao wao. Wairaki, wa Bahareni, wa Kuwaiti, wa Lebanuni, wa Syria kuwa mashia haina maana ya kwamba ushia ni wakwao wao, na Waswahili kuwa mashia baadaye. Ushia ni jambo jipya na madhehebu mpya iliyozuka. Wairani au Wafursi kuwa mashia na kuwa wafuasi wa Ahlul Bait na kuwafuata maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam haina maana ya kwamba ushia ni wa kwao, ni kitu chao, ndio waanzilishi wa jambo hilo. La, Wahindi kuwa mashia na kujulikana kwamba ushia, ukitaka mashia Tanzania ni Wahindi, haina maana ya kwamba ushia ni mali yao, wao ndio waanzilishi, wao ndio wenyewe, na Waafrika wao la, ni kitu cha ziada kwao, ni kitu kipya kwao, la. Al-Imamu Suyuti katika Durrul Manthur ana ishara ya wazi wazi ya kwamba ushia umeanza kipindi cha uhai wa maswahaba watukufu na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Al-Imamu Suyuti huyo huyo, na kwenye kitabu chake hicho hicho cha Ad-Durrul Manthur amenakili tena hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Abbas. Hadithi ya kwanza amenakili kutoka kwa Jabir, hadithi ya pili ameinakili kutoka kwa Ibn Abbas ya kwamba lamma nazala qawluhu ta'ala innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema hao we ni viumbe bora. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Ali hum anta wa shi'atuk. Naomba salawat. Iliposhuka aya hii, hakika walioamini na wakatenda mambo mema hao we ni viumbe bora, Mtume akamwambia Ali, huma anta wa shi'atuk, hao ni wewe na wale watakaochukua Uislamu wa Mtume Muhammad kwa kupitia wewe. Hao ni wewe Na wale watu ambao watakutanguliza katika mafunzo yote yanayohusiana na Mtume Muhammad. Kwa hivyo Ushia umeanza lini? Kwa ushahidi huu na ushahidi mwingi tutakaoutaja katika vikao vyetu vya siku 12, tutakuwa tukijaribu kunakili dalili za kuonyesha ya kwamba madhhabi ya Ushia au Ushia au madhhabi ya Ahlul Bait si kitu kipya na wala si kitu kigeni. Hata kama Waafrika wao wamechelewa, hata kama Watanzania wao wamechelewa kutambua madhhab ya Ahlul Bait, kuutambua Ushia, kuutambua Uislamu halisia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya kuyatambua hayo, usibabaishwe na rai za watu wanaosema ya kwamba Ushia ulianza kipindi kadhaa, ulianza kipindi fulani, kama tutakavyogusia kwenye vikao vyetu vingine vijavyo. Usibabaishwe ni maneno hayo, bakia na kwamba Uislamu uliokuwa nao wewe unaofuata na ambao haujulikani na watu wengi, lakini kutokuujua watu wengi si sababu, ni Uislamu ambao ulikuwepo kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karbala sabrun wa intisar. Mimi niseme kwamba Ushia leo kuweza kutufikia sisi mwisho wa dunia huku Afrika ni kwa sababu ya uvumilivu mkubwa aliyoufanya Mtume Muhammad, ni kwa sababu ya uvumilivu mkubwa aliyoufanya Amirul Mu'minin Ali, ni kwa sababu ya uvumilivu mkubwa na subra kubwa walioifanya aimmatu ahlil bait katika historia. Na lau si subira yao na uvumilivu wao, tusingeweza kuutambua Uislamu huu halisia wa Mtume Muhammad. Na lau si subra ya Abi Abdillahi al-Husayn akapata shahada katika ardhi ya Karbala, tusingetambua Uislamu halisia wa Mtume Muhammad hapa tulipokuwepo. Na mimi naamini sisi kuweza kutambua Ahlul Bait alayhimus salam, tukautambua Ushia, naamini ni intisar, ni ushindi mkubwa. Nani katika historia anaweza kunyanyua kidole akakuambia ya kwamba wewe unayefuata kizazi cha Mtume ambao ndio Ushia uko kwenye makosa, na anayefuata kizazi ambacho sio cha Mtume huyo yuko katika njia ya sahihi? Nani anaweza kutamka maneno hayo? Kwa hivyo Karbala ni sabrun wa intisar. Karbala ambayo leo unaingia Muharram mosi, Muharram ambao unagubikwa ni tukio hili zito, tukio ambalo ndiyo sababu ya kubakia Ahlul Bait, sababu ya kubakia Uislamu halisi wa Mtume Muhammad. Na lau si machozi haya, na lau si huzuni hii ya kila mwaka ya Hussein, tusingekuwepo na kitu kinachoitwa al-Islamu al-Asil. Na tukio la Hussein la kuliza na kuhuzunisha lilimhuzunisha Mtume Muhammad, Lilimliza Mtume Muhammad sahibul manaqib, anatunakilia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanna an-nabii bihamli al-Husayn wa wiladati wa azaihi biqatli. Anatunakilia sahibul manaqib ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa pongezi kumpelekea Mtume Muhammad kwa sababu ya ujauzito wa Hussein. Allahu Akbar. Yote ni kutaka kukuonyesha tukio la Karbala, huu Shia tunaozungumza ulioanza kipindi cha Mtume Muhammad. Lau si Hussein tusingeujua, na riwaya zinakuonyesha uzito wa Hussein ni nani. Mama yake ni mjamzito, Mungu anatoa pongezi kumpelekea Mtume Muhammad. Na alipozaliwa Mungu akatuma pongezi kumtuma Jibrail, nenda kampongeze Muhammad ibn Abdullah kwa sababu ya kuzaliwa Hussein. Lakini hapo hapo mpe habari kwamba atauawa. Sahibul Manaqib anatuambia ya kwamba walam yabqa malakun fi samawat illa wa nazala ala nabi kullun yuqri'uhu salam wa yu'azzihi fil Husayn. Hakuna malaika aliyebakia mbinguni isipokuwa alishuka baada ya kuzaliwa Hussein, akaja kumpa pongezi Hussein, akaja kumsalimia Hussein. Lakini hapo hapo malaika wakawa wanampa pole Hussein, wanampa pole Mtume kwa sababu ya kuuawa Hussein. Wa mwanzo na aliyewatangulia wa fi muqaddimatihim Jibrail. Jibrili alishuka muhannian, akimpa hongera Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Wama labitha an nazala wa huwa yabki. Lakini Jibrili huyu huyu, cha kushangaza, ghafla akarudi tena analia. Faqala lahu rasul sallallahu alayhi wa alihi, Mtume akamwambia Jibrail, akhi wa habibi Jibrail, ewe ndugu yangu na kipenzi changu Jibril, tuhanniuni wa tabki, muda si mrefu umenipa hongera ya mimi kupata mtoto na kizazi changu kitatokea kwenye mgongo wa huyu na maimamu watatokea kwenye mgongo wake, na kama si Hussein mimi ningekuwa ni mkiwa, sina kizazi, na kama si huyu kusinge kuwepo na watu wanaoitwa masharifu, ambapo leo dunia kila mahala wanajisifu kwamba tunao masharifu. Akhi wa habibi Jibrail, tuhanniuni wa tabki, unanipa hongera alafu unalia. Faqala ya Rasul Allah, sikiliza maneno ya Jibrili haya. Jibril akamwambia Mtume, ya Rasul Allah, Allahu akbar, ewe Mtume wa Mungu. Wala hakumwambia ya Muhammad, hakumtaja kwa jina lake, akamwambia ya Rasul Allah, inna waladaka hadha maqtul, ewe Mtume wa Mungu, inna waladaka hadha maqtul, Mwanao huyu watauawa, mwanao huyu watachinjwa, mwanao huyu atakatwa shingo, mwanao huyu atakuja kunyang'anywa nguo alizozivaa, abaki na matambara. Mwanao huyu atakuja kukatwa kidole ili mtu achukue pete iliyokuwepo kwenye kidole chake. Inna waladaka hadha maqtul, mwanao huyu watauawa. Tunaposoma baadhi ya vitabu vya ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa kama vile Maali Sibtain, vinatueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale baka bimujarradi ma hamala al-Husayn alayhi salam. Mwenye kitabu cha Maali Sibtain ukikisoma anaashiria kwamba tendo tu la kuzaliwa Hussein na kabla ya kupewa jina anapelekwa kwa babu yake Mtume Muhammad, amefungwa kwenye kitambara cheupe. Alipokabidhiwa Mtume, kitendo cha Mtume kumbeba, baka, Mtume wenu akaanza kutoa machozi, Mtume akaanza kulia. Safia ambaye ndiyo aliyempeleka, Safia bintu Abdul Muttalib, Abdullah ibnu Abdul Muttalib, yani kwa ibara nyingine nzuri, shangazi yake Mtume Muhammad, Safia ndiye aliyembeba Hussein, amefungwa fungwa kwenye kitambara cheupe. Tendo la Mtume kukabidhiwa, faqabbala an-nabiyyu baina ainaihi, Mtume akambusu kwenye macho yake mawili. Alipombusu, wadafa'ahu ilayya, Safia anasema akanipa Mtume, wa huwa yabki, huku analia. Inaonekana kana kwamba, na wala sio inaonekana kana kwamba, inaonekana Mtume sallallahu alayhi wa ali, tendo la kuzaliwa Husaini alielezwa tafasili, alielezwa msiba mzima, Husaini atatoka vipi, atafika wapi, atauliwa vipi, namna ya kuuawa. Inaonekana Mtume alielezwa mapema, na ndiyo maana riwaya ya Safia inaonekana kwamba Mtume alishindwa kumbeba Husaini, anaonekana alishindwa kumshika. Tendo la kumkamata, wadafaahu ilayya, akamrudisha kwangu, wa huwa yabki, huku Mtume analia. Alafu anasemaje? Anasema laana Allahu qauman hum qataluka ya bunai, Mungu awalani watu ambao ndio watakaokuua ewe mwanangu. Laana Allahu qauman, laana Allahu qauman hum qataluka ya bunai. Faqultu fidaka abi wa ummi wa man yaktulu. Safia anamuuliza Mtume, anamuuliza Mtume Muhammad, na nyinyi nyote ni wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad. Anamuuliza Mtume ambaye ameshindwa kumbeba mwanawe Hussein. Alafu angalia virozo na maajabu, riwaya ya Maali Sibtain, Mtume hakusema mjukuu wangu, la, Mtume alisemaje? Laana Allahu qauman hum qataluka ya bunai.
Mungu awalani watu watakao kuua wewe mwanangu, na wala sio mjukuu wangu. Na waliokuja na fikra na kutawanya ya kwamba Husaini ni mjukuu wa Mtume ni Bani Umayya, kuondoa sifa ya kwamba Husaini ni mtoto wa Mtume. Laana Allahu qauman hum qatiluka ya bunay, Mungu awalani watu watakao kuua ewe mwanangu. Safiya bintu Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume Muhammad, akamuuliza, faqultu fidaka abi wa ummi wa man yaktulu, nani atamuua? Inawezekana kweli akatokea mtu akamuua mwanao? Allahu akbar. Safia anashangaa kwa sababu waliokuwepo ni maswahaba wa Mtume Muhammad na watakaoendelea kuwepo ni watoto wa maswahaba wa Mtume Muhammad, na watakaoendelea kuwepo ni wajukuu wa maswahaba wa Mtume Muhammad, watakaoendelea kuwepo ni vitukuu vya masahaba wa Mtume Muhammad, watakaoendelea kuwepo ni vilembwe vya masahaba wa Mtume Muhammad, na masahaba na wajukuu wa masahaba na watoto wa masahaba na vilembwe vya masahaba. Hao wote wanawapenda, wanampenda Mtume Muhammad. Na bila shaka ukimpenda Mtume Muhammad utawapenda watoto wa Mtume Muhammad. Safia anashangaa, fidaka abi wa ummi wa man yaktulu, nani atamuua? Mtume akasema, taktuluhu fi'atun baghiya min bani Umayya, watatokea watu ambao ni baghia, wametoka katika maelekezo ya dini ya Uislamu. Hao watakuwa ni watoto wa Bani Umayya, ni kundi la Umayya. Hao ndio watakaomuua mwanangu Husaini. Na baadhi ya riwaya, la analahumullahu shafaati yauma alqiyama, Mungu asiwape shafaa yangu na uombezi wangu siku ya Kiyama. Mtume baada ya kupewa mwanawe Husain akashindwa kumbeba, akawa analia, akafunga msafara kwenda kumpa hongera binti yake Fatima kwa kumzaa Husain. Mtume akaenda mpaka nyumbani kwa Fatima. Alipofika nyumbani kwa Fatima akampa habari ibnatahu Fatima biqatli waladiha al-Husayn, akampa hongera kwa kuweza kumzaa mtoto wa kiume ambaye jina lake litakuwa ni Husain. Lakini hapo hapo akampa pole kwa sababu ya kuuawa mwanawe Husain. Wama yajri alayhi min almihan, na matatizo na mabalaa na changamoto zitakazomkumba Husain, matatizo yote yatakayomkumba, mabalaa yatakayomkumba. Allahu akbar. Fatima alipoelezwa yote kwa ujumla yatakayomkumba Husain, bakat Fatimatu bukaan shadida. Fatima binti ya Mtume alilia mno. Fatima akalia kwa nguvu. Waqalat ya abata mata yakunu dhalika, Sawa Huseini atauawa, sawa Huseini atachinjwa, sawa Huseini atakatwa kidole chake, sawa Huseini atanyang'anywa mavazi ya thamani aliyokuwa ameyavaa, sawa Huseini mwili wake utabakia siku tatu juu ya ardhi, unapigwa ni vumbi na jua. Hakuna watu wa kumstiri, hakuna watu wa kumzika. Simba na wanyama wanakuja usiku na mafisi, lakini wakifika hawawezi kuukurubia mwili wa Huseini kwa sababu ya nuru iliyokuwa ikitoka ambayo majirani walikuwa wanaiona. Mwili huu siku tatu umebakia. Ya Hussein. Fatima bakat bukaan shadida, Fatima alilia mno, akamwambia ya abata mata yakunu dhalika, tukio hilo litakuwa lini? Qal fi zamanin khalin minni wa minki wa min Ali. Tukio hilo halitotokea leo wala halitotokea kesho. Tukio hilo la kuuawa Husaini na kufanyiwa kitendo cha unyama yeye na kizazi chake yatatokea kipindi mimi sipo duniani, nimekusha kufa. Yatatokea kipindi Fatima utakuwa haupo duniani. Yatatokea kipindi Ali atakuwa hayupo duniani. Zahara Fatima aliposikia maneno ya Mtume, fashtadda bukauha, akazidi kulia. Waqalat ya abata faman yabki alayhi. Ya Hussein. Baba, kama Huseini atakapouawa yeye na familia yake na kukatwa shingo na kufanyiwa kitendo cha unyama, faman yabki alayhi, mimi wewe utakuwa haupo, mimi nitakuwa sipo, Ali atakuwa hayupo. Sasa nani atakayemlilia? Maana ni mauaji, si mauaji ya kawaida hayo, sio tukio la kunyamaziwa. Sasa nani atakayemlilia? Faman yabki alayhi, nani atamlilia? Waman yaltazim biiqamati alazai la, nani atafanya matanga? Nani atafanya vikao vya kuzungumzia msiba wake, namna alivyouawa yeye na watoto wake, walivyochomewa mahema, walivyoteswa watoto wake? Nani atazungumza habari hizi? Angalia maneno ya Mtume haya. Faqala nabiyu, Mtume akasema, ya Fatimata, ewe Fatima, inna nisaa ummati yabkuna ala nisai ahli baiti, wanawake katika umma wangu watakuja, leo hawapo, watatokea wanawake katika ummati Muhammad, watawalilia wanawake waliouawa katika Ahlul Bait. Watatokea akina mama wakielezwa yaliyomkumba Zainab, wakielezwa yaliyomkumba Zainab, watamlilia Zainab. Watakuja wanawake katika umma wangu wakielezewa yaliyomkumba Sakina, yaliyomkumba Sukaina bintul Husain aliposhtuka usingizini anamlilia baba yake. Yazidi akatoa amri, Yazidi akauliza, huyo mtoto analia nini? Akaambiwa huyu mtoto alikuwa kipenzi cha Husaini na alikuwa akilala kwenye kifua cha baba yake Husaini. Sasa ameshtuka usingizini, amemuona Husaini kwenye ndoto. Sasa hapo analia, anamtaka Husaini.
Yazid laainullah akatoa amri, chukueni kichwa cha Huseini mpelekeeni Sakina. Sakina akapelekewa kichwa cha Huseini. Akaambiwa, kama unatafuta baba yako, baba yako huyu hapa. Ya Fatimatu, inna nisaa ummati yabkuna ala nisai ahli baiti, watatokea akina mama wanaowapenda ahlul bait, watawalilia wanawake. Warijaluhum yabkuna ala rijali ahli baiti, watatokea wanaume akina baba watawalilia akina baba waliouawa na walioteswa Karbala. Watatokea akina baba wa muenzi Zainul Abidin aliyekipokea kichwa cha baba yake Huseini, anakabidhiwa kichwa cha Huseini, anakikamata kichwa cha Huseini, anamwambia Huseini, ahakadha yalqa al-abau abnaahum, Baba, tuna siku nyingi tumekumisi, leo tumeonana na wewe, umekuja ni kichwa, mwili haupo. Ndiyo hivi watoto wanavyoonana na baba zao. Fatima, Huseini atauawa kipindi ambacho mimi sipo, wala wewe Fatima haupo, na baba yake Ali hayupo. Lakini watatokea wanaume, watatokea wanawake watakaomlilia al-Imamu al-Husayn. Maimamu 12 katika historia, akiwemo al-Imamu Ridha alayhi salam. Shubaib Rayyan ibn Shubaib anasema ulipoingia Muharram siku ya kwanza, nikenda kumtembelea na kumsalimia al-Imamu Ridha. Nilipofika Imam Ridha akaniuliza, akaniambia, yabna Shubaib, leo ni siku ya kwanza ya Muharram, je, umefunga? Nikamwambia la, sijafunga. Akamwambia, siku hii ya kwanza ya Muharram ambayo tuko katika usiku wake ndiyo siku ambayo Zakaria alisimama kwenye mihrab akamuomba Mungu ampe mtoto. Mungu akamruzuku Mtume Yahya alayhi salam. Siku hii ya leo ndiyo siku ambayo dua ya Zakaria ilikubaliwa. Mungu akaijibu dua yake, malaika wakamsemesha kwenye mihrab wakati anaswali, inna Allaha yubashiruka biyahya, Mungu anakupa habari utampata mtoto anaitwa Yahya. Imam Ridha akamwambia, yoyote mwenye kufunga siku ya kwanza ya Muharram dua yake inakubaliwa kama ilivyokubaliwa dua ya Zakaria alayhi salam. Alafu akamwambia, yabna Shubaib, innal Muharram huwa ash-shahru alladhi kana ahlu al-jahiliya fima mada yuharrimuna fihi dhulm walqitali lihurmatihi. Mwezi wa Muharram ulikuwa ukiheshimiwa hata kipindi cha makafiri, lakini umma huu haukutambua hishma ya mwezi huu wa Muharram, wala hawakutambua hishma ya Mtume Muhammad Katika mwezi huu wa Muharram. Mwezi huu wamemuua mtoto wa Mtume, wakakiua kizazi cha Mtume. Imam Ridha anamwambia Ibn Shubaib, wakateka mateka watoto wake. Mungu asiwasamehe milele. Yabna Shubaib, ewe Ibn Shubaib, in kunta bakiyan li shay'in fabki al-Husayn, kama kuna jambo la kukuliza basi mlilie Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, fa innahu dhubiha kama yudhbahu al-kabsh, alichinjwa kama vile mnavyochinja makondoo, kama vile mnavyochinja mbuzi. Wa qutila ma'ahu min ahli baiti, akauawa na masharifu na watu wa kizazi chake 18 rajulan, watu 18. Ma lahum fil ardi shabihun, hawafanani na mtu yoyote ardhini. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna amiri lmuminin, assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisai lalamin, assalamu alayka ya aba al-a'immati al-hadina al-mahdiyin, assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba, assalamu alayka ya sahiba al-musibati ar-ratiba, assalamu alayka wa ala jaddika wa abik, assalamu alayka wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayk wa ala ummika. Assalamu alayka wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayka wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ya Aba Abdillah, ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa banik ibratan li ulil albab. Ya ibna al-mayamin al-atyab at-talin al-kitab, wajjahtu salami ilayk salawatullahi wa salamuhu. Wajjahtu salami ilayk salawatullahi wa salamuhu alayk, waja'ala afidatan minan nasi tahwi ilayk. Ma khaba man tamassaka bik wa laja'a ilayk. Ya laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan 'azima. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka tawfiq at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyyah wa 'irfana al-hurma. Akrimna bil-huda wal-istiqama. Saddid alsinatana bis-sawabi wal-hikma. Imla qulubana bil-ilmi wal-ma'rifa. Tahhir butunana min al-harami wash-shubha. Ukfuf aydiyana 'ani adh-dhulmi was-sariqa. Ughdud absarana 'ani al-fujuri wal-khiyana. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliohudhuria kwenye kikao hiki, kila mwenye matatizo, mwenye changamoto, Mwenyezi Mungu ya Rabbi muondolee na muondoshee matatizo na changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wote waliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na ugonjwa, kila aliyekuwa na maradhi, kila aliyekuwa mwili wake hauko salama, ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha malaika, kwa baraka za kilio cha Jibrail, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hali zetu za uchumi, Sisi wenyewe binafsi, taasisi yetu, hauza yetu, jumuiya yetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tupe riziki, tupe uwezo ambao hatutomuomba yoyote tukulalamikie wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu, na wale wote waliotangulia mbele za haki, kwa baraka za kilio na kwa baraka za machozi yaliyotoka siku hii ya leo na kwa baraka za huzuni iliyotukumba kwa ajili ya al-Imam al-Husayn alayhi salam, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utulinde, utuhafidhi, utuondolee changamoto tulizokuwa nazo, na wale waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu utie furaha katika makaburi yao. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin thalatha marrat bi'a'la aswatikum.